Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na siha njema.
Karibu katika Dira ya Kibu inayokujia moja kwa moja kila Ijumaa saa 5 asubuhi kutoka hapa chuoni Kibabii.
Tumekuandalia mengi mpenzi mtazamaji, ikiwemo habari kemkem, spoti na Noa Bongo ifahamu lugha yako, ili tuweze kukitukuza Kiswahili
na kuvifukuza Viswahili. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, hashtag ikiwa The Extramile Media. Kwanza tupate vidokezo.
Ni takriban juma moja sasa tangu naibu rais Rigathi Gachagua kudondoshwa madarakani kupitia bunge la kitaifa na bunge la seneti.
Aidha, Rigathi Gachagua akabiliwa na mashtaka 11 ikiwemo kutotii rais, kuchochea ghasia za kikabila, ufisadi, kuondoa serikali na kupokea pesa za haramu, miongoni mwa mengine mengi.
Gachagua alikana mashtaka dhidi yake akisema hatua hiyo imechochewa kwa misingi ya kisiasa na hivyo basi yeye kama kiongozi aliyechaguliwa na wananchi ana haki ya kusikizwa.
Wakati huo huo alielekea katika Mahakama Kuu ili kujitetea zaidi, kwani anadai mchakato wa kumwondoa mamlakani haikutekelezwa kisheria. Mwanahabari wetu Jackson Simadoi na usuli wa mambo.
The results of the division on the motion are as follows. Abstentions, 1. The noes, 44. The ayes, 281. So the ayes have it. And the results brought to the Speaker are duly signed.
Baada ya bunge la seneti kuidhinisha kung'atuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani, Rais William Ruto alimteua Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Jina la Kindiki liliwasilishwa katika bunge la kitaifa Ijumaa ya tarehe 18 mwezi huu wa Oktoba na kuidhinishwa. Profesa Kindiki alizaliwa Julai 16 mwaka 1972 katika eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi. Ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya mwenye tajriba ya muda mrefu. Kindiki ni kigogo wa kisiasa kutoka kati ya Kenya ambaye amehudumu kama seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi tokea mwaka 2013 hadi mwaka 2022. Mwendani huyo wa Rais William Ruto amekuwa akihudumu kama waziri wa usalama wa ndani hadi alipoteuliwa kama naibu wa rais. Hata hivyo, mchakato mzima wa kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ulisitishwa na mahakama baada ya kuwasilishwa kwa kesi ya kusitisha mchakato huo. Nikiripotia Dira ya Kibu, mie ni Jackson Simadoi.
Tukiachana na hayo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wanajiandaa kwa juma la utamaduni litakalofanyika chuoni humo mnamo tarehe 30 mwezi huu, kinyume na jinsi ilivyokuwa ikiratibiwa hapo awali.
Sherehe hizi zinalenga kuimarisha umoja na utangamano wa jamii mbalimbali.
Matayarisho mbalimbali yanaendelea ikiwemo densi za jadi na za kisasa zikionyesha dhamira yao ya kuhifadhi na kutukuza mila na tamaduni zao. Mwanahabari wetu Riziki Omar na uketo wa taarifa hiyo.
Waswahili husema safari ya kesho hupangwa leo, kwani wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wapo katika shamra shamra ya matayarisho ya juma la utamaduni litakalofanyika tarehe 30 ya mwezi huu. Madhumuni ya matayarisho hayo ni kuleta utangamano na umoja kwa wanafunzi wote, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanafunzi hao wanajiandaa na densi mbalimbali kama vile za Kiluhya, Kikikuyu na vile vile kuna salsa na nyingine nyingi. Hii yote inaonyesha kuwa wanafunzi hao wanaenzi mila na tamaduni zao. Niliweza kukutana na baadhi ya wanafunzi na walikuwa na haya ya kusema. Kulingana na maoni ya wanafunzi hao, ni dhahiri shahiri kuwa chuo kikuu cha Kibabii kinaenzi na kutukuza mila na desturi zao. Nikiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Riziki Omar.
Na mpenzi mtazamaji, basi taarifa hiyo ya Riziki Omar ndiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tutarudi muda usiokuwa mrefu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Chuo Kikuu cha Kibabii kimejaa hamasa huku maandalizi yakiendelea kwa haraka kwa ajili ya sherehe za kuhitimu zinazotarajiwa kufanyika tarehe 22 Novemba mwaka huu.
Mahafala zaidi ya 1500 wanatarajiwa kuhitimu ikiwa ni hatua muhimu katika safari zao za masomo huku wakiufungua ukurasa mpya katika maisha yao.
We are set for our ninth graduation, which is scheduled for 22nd of November 2024. We have been preparing for this graduation because for us, this is normally the most exciting period. What a harvest is to a farmer is what graduation is to Senate and faculty.
Mama yetu hongera, asante chuo chetu cha Kibabii, hongera sana.
Wa Extra Mile tunatakia kila laheri katika maisha yao,
kwani miongoni mwao ni mwelekezi wetu Gideon Yeri na wapiga picha wetu wakiwemo
Dennis Gambo na Mike Onchonga.
Tunawatakia wote
kila la heri. Tukisonga mbele mpenzi mtazamaji, basi katika kuadhimisha siku ya mazingira, Chuo Kikuu cha Kibabii kimeongoza juhudi za upanzi wa miti. Akishirikiana na wahadhiri na wanafunzi, Makamu Chancellor Isaac Ipara Odeo alikuwa kipaumbele kuongoza hafla hiyo nzima.
Aidha, alitaja kuwa kuna haja ya kutunza mazingira. Juhudi hizi ni sehemu ya kampeni ya kitaifa ya kulinda mazingira, huku Rais wa Kenya akihimiza Wakenya kuongeza ushirikiano katika utunzaji wa mazingira nchini.
Tuungane na mwanahabari wetu Kaberenge Brian atupe uhondo kamili.
Mazingira ni mojawapo ya vigezo muhimu katika maisha ya kila binadamu. Mazingira bora huwa ni kivutio cha wengi. Taifa la Kenya lipo katika mstari wa mbele ili kufanikisha ubora wa mazingira. Hivi majuzi, Rais aliwarai wa Kenya kupanda miti kwa wingi kama njia mojawapo ya kufanikisha utunzi wa mazingira. Katika Chuo Kikuu cha Kibabii, chini ya uongozi wake Naibu Chancellor Professor Isaac Ipara Odeo, utunzi wa mazingira ni mojawapo ya masuala yaliyopewa kipaumbele. Tarehe 10 mwezi Oktoba kila mwaka ni siku iliyoidhinishwa kama siku ya mazingira kote nchini. Siku hii Chuo Kikuu cha Kibabii huwa katika mstari wa mbele kupanda miti chuoni humo. Mwaka huu waadhiri pamoja na wanagenzi walishirikiana kujumuika katika upanzi wa miche chuoni humo. Mazingira haya bora, miti pamoja na maua ya kuvutia huchangia katika kuleta hewa safi chuoni humo. Mandhari haya yenye mvuto na mnato huwapa wanafunzi wakati mwafaka wa kujishughulisha na mambo mbalimbali na zaidi masomo yao. Nikiripotia Dira ya Kibu, jina langu ni Kaberenge Brian.
Mpenzi mtazamaji, ni bayana kuwa kutunza mazingira ni swala muhimu kwa maisha ya binadamu. Tupate kopo la maji na tutakaporudi tutaungana naye mwanahabari wetu Papa Ida kwenye ulingo wa spoti.
Mama yetu hongera, asante chuo chetu cha Kibabii, hongera sana.
Karibu tena mtazamaji wetu kwenye kipindi hichi cha Ulingo wa Spoti na Dira, ikiwa ni spoti ukiletwa nami Papa Ida. Tukianza na chuo kikuu cha Kibabii, ni kwamba chuo hicho kimeandaa mashindano kutoka kaunti 47 kutoka nchini Kenya, ikiwa kwamba michezo hiyo inaongozwa na wawakilishi wadi kutoka kwenye kaunti hizo. Michezo ambazo zinachezwa hapa baadhi yake ni kandanda upande wa wanaume na wanawake, na riadha ambazo zinachezwa katika uwanja wa Pavilion na rugby picha, michezo ya badminton, table tennis na scratches zikichezwa kwenye ukumbi wa Students Center. Alafu kuna mashindano ya kwaya ambayo yanafanyika katika ukumbi wa cha ama almaarufu Auditorium C.
Michezo hii iling'oa nanga siku ya Jumatano ambapo timu ya Garissa na timu ya Makueni walifungua uwanja, ikiwa ni kandanda upande wa wanaume, timu hiyo mchezo huo ukiisha sare ya kutofungana. Matokeo haya yatakuwa yanakuja punde tu michezo hizi zinapokuwa zinatua kikomo. Tukisonga mbele ni kwamba basi kilabu ya Harambee Starlets chini ya wachezaji chini ya umri wa 17 inaendeleza matokeo mema kwenye mashindano ya World Women Under 17 FIFA World Cup ambao wanachezwa katika taifa la Democratic Republic Ghana, ambapo timu hiyo iliweza kumshinda mwana Mexico kwa magoli 2-1, mabao ya Kenya ikifungwa na Valerie Nekesa dakika ya 15, alafu Donna Faith akapea Kenya goli la pili dakika ya 36, naye Vari Osoti akifungia taifa la Mexico dakika ya 90 kupitia njia ya penalti. Mchezaji bora hiyo mechi akitawazwa akiwa ni Lona Faith kutoka taifa la Kenya. Tukisonga kwenye ligi ya EPL ambapo ni mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta ameelezea hofu yake kutokana na wachezaji wake ambao wako kwenye majeraha, klabu ya Arsenal ikijiandaa kucheza na mwana Liverpool weekend hii katika uwanja wa Fly Emirates. Arteta amesema kwamba baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye majeraha ni Bukayo Saka, akiwemo Martin Odegaard ambaye ni nahodha, alafu na Timber ambao watakuwa wanakosa mechi hiyo. Ikumbuke kwamba kwenye mechi yao weekend jana Arsenal iliweza kushindwa kwa magoli 2 na mwana Bournemouth, hii ikiwa ni ushindi wao wa kwanza tangu ligi hii ianze msimu huo. Kufikia hapo basi sina budi kulikunja jamvi la Mwanaspoti. Ni kushukuru mtazamaji kwa kuchukua fursa ya kutazama hii Ulingo wa Spoti. Nachukua shukrani ama hii fursa kurudisha kwenu Riziki na Lea mkiwa kwenye studio. Jina langu niite Papa Ida.
Naam, mwanzo kwa kochi, Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi kulikunja jamvi letu la Dira ya Kibu siku ya leo,
Mwisho nazi. kwani lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Tuwashukuru wote waliofanikisha Dira ya Kibu siku ya leo, kuanzia kwako wewe mpenzi mtazamaji,
kuelekea kwa wanahabari wenza na hata wapiga picha. Tupatane juma lijalo. Zidi kututazama. Mimi ni Lea Luvuno.
Nami ni Riziki Mwanyae.
Kwa heri.